Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokiona leo, chochote kile unachokiona leo, hiyo ni mbegu iliyopandwa jana. Sema amina. Hiyo ni mbegu iliyofanyaje? Iliyopandwa jana. Ninaposema mbegu iliyopandwa jana, kila aina ya mmea unaouona una mbegu yake. Nani alishawahi kuona mbegu ya ndizi? Ndizi mbegu yake. Aliwahi kuona mbegu? Hakuna. Mbegu ya ndizi mbegu yake. Sio mche. Sio mche, mbegu. Nani kaiona mbegu ya ndizi? Sio mche. Sio mche ulioota. Sema amina. Bali mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumzia jambo, mimi ninazungumzia mbegu katika ulimwengu wa roho. Chochote unachokiona kimepandwa leo, ujue kuna mbegu iliwekezwa pale. Achana na kitu kilicho hai kinachoongea. Achana na kitu unachokiona kinapumua, iwe ni mmea hai. Sema amina. Hata kitu kama hiki, hii ni mbegu imepandwa hapa. Ndio maana hii nini? Mimbari hiko. Kuna mbegu imepandwa, na ilivyopandwa ile mbegu ndiyo imezaliwa hii mimbari. Leo hii tunasema kama fedha imeenda kupelekwa mahali ikanunuliwa nini? Mimbari. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila ulichokifanya kuna mbegu umeipanda, ndiyo maana uko hivyo ulivyo. Nahitaji kuingia kimwili alafu niende kiroho, ndivyo unielewe. Zamani wazee wetu wanasema walikuwa hawatumii fedha, walikuwa wanapeana. Mwingine anatoa nguo, mwingine anampa unga au anampa mahindi. Sema amina. Kila mmoja pale alikuwa anapanda mbegu yake, kwa sababu kila mtu alikuwa na uhitaji. Unaposema uhitaji, manake tunda litakalozaliwa. Sema amen. Mtu anapanda kitu fulani, manake kwenye hiyo mbegu anategemea baada ya muda fulani ile mbegu itachipua na itazaa. Bwana Yesu asifiwe. Na inapozaa haiji moja, bali italeta mamia, maelfu, makumi. Ndiyo ukuaji. Naongea na watu mahali hapa, sema amen. Kwa hiyo kila unachokiona katika ulimwengu huu kimepandwa mbegu na kilinyeshewa. Kilipokuwepo katika ardhi kilioza kwanza. Hakuna mbegu yoyote iliyochipua bila kuanza kuoza. Sijui kama unanielewa. Hakuna tajiri unayemwona kainuka bila kupitia msoto kwanza. Lazima alipitia msoto, kaumia, kateseka. Baada ya hapo lakini hakukata tamaa. Ndivyo ilivyo mbegu inapopandwa katika ardhi. Lazima ioze kwanza, inavumilia joto, inavumilia maji, baada ya hapo inaota, inachipua. Ndivyo mwanadamu anavyokuwepo, iwe kwenye mafanikio, iwe kwenye mateso, lazima kwanza ianze kupandwa mbegu. Ndio maana tunaposema leo tunayopitia haya, wazee wetu walipanda mbegu. Halo, wazee walipanda nini? Mbegu. Ndio maana mwingine anapitia mateso hapa, ukimwangalia shida sio yeye, bali familia yake, msingi wao kuna mbegu ilipandwa na wazee. Halo, ndio maana familia fulani ikifika wakati fulani lazima waende wakatambike, wanaenda kuongelea kwenye miungu yao pale walipopanda mbegu. Na huo mbegu wanapoipanda pale lazima wao wanaimwagilia, lazima watoe sadaka kuimwagilia ile mbegu ili istawi. Kwa hiyo inavyoendelea kustawi ndivyo inavyoendelea kuachilia kitu fulani. Ndio maana nakwambia hivi, mwingine anakuambia bwana shetani anatoa pesa. Sawa, shetani pia amezaliwa na Mungu, ameumbwa na Mungu, acha amiliki pesa. Lakini Mungu akikupatia baraka haina masharti, kwa sababu mbegu yake ni njema. Lakini adui akikupatia fedha au shetani akikupatia fedha, maana anawekeza kwako Na ile mbegu anayoipanda kwako lazima uje kuilipia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Biblia imeandikwa kwamba Yesu aliwatolea mfano juu ya mkulima. Unaambiwa amelima, amepanda. Usiku alipoenda kulala, amekuja adui kupanda mbegu zake za magugu mle kwenye ngano, lakini yeye hakuona. Zilivyoanza kumea, zilimea pamoja, zilivyoanza kukua, zilikuwa pamoja. Gugu na ngano zilifanana, lakini zilivyofikia wakati zimechanua, wanashangaa, hii ngano, hii gugu. Wale wafanyakazi wakamuuliza bosi wao, je, haukupanda mbegu njema kwenye ardhi hii? Haya magugu yametokea wapi? Wakamwambia, bwana mkubwa, haupende tukayang'oe? Akasema hapana, yache yamee pamoja na ngano, kwa sababu ukiyang'oa sasa hivi hauwezi kujua ipi mbegu njema, ipi mbegu mbovu. Acha zimee pamoja kwanza zikue. Zikishakuwa vitu vyote vitakuja kudhihirika. Nikwambie mwanangu, wazazi wako kuna mbegu walizipanda zamani, wamekuacha wewe umekua, lakini unapofikia wakati wewe ndio unatakiwa kuchukua maamuzi kwamba hii mbegu walioipanda wazazi sio mbegu njema kwenye maisha yangu. Sio kwa sababu wazazi wako wameendelea na matambiko na wewe ufuatilie vile vile, na kama unajua ina madhara. No. Huwezi kusikia familia yenu, unajua kabisa uchawi ukoo ni life, na wewe unajua naweza kukimbia hapa, naweza kuingoa hii mbegu. Unashinda kung'oa mbegu kwa sababu wewe ya hofu. Nani kikwambia usipoingoa wewe, maana kizazi na kizazi kitaendelea kuumia. Ukiona wewe kuna mambo unayapitia ni magumu, walipitia babu yako, maana yake baba yako hajachukua maamuzi ya kuingoa ile mbegu, ndio maana matunda yakazaliwa. Sema amina. Na wewe baba yako ameyapitia, ameteseka vile vile, na wewe unateseka. Usipoyangoa watoto wako watateseka, usipongoa na wajukuu watateseka. Na mjukuu wako akikutana na nabii naye anamwambia mwenye shida sio wewe, bali mwenye shida ni babu yako, kwa sababu kuna mbegu ya giza imepandwa pale haikung'olewa. Leo wakubali wakatae, hiyo mbegu ya giza tunakwenda kuing'oa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mbegu za magonjwa tunaenda kuzing'oa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Unaweza kutazama madhabahuni kuna matunda mengi. Yale matunda yametoka kwenye miche tofauti. Sijui kama unanielewa. Kuna matunda design 5 pale unapoona. Na kila tunda limetoka kwenye mti wake. Sema amina. Lakini wanasayansi na shetani hawana utofauti. Nakwambia ukweli. Wanasayansi na mashetani hawana nini? Tofauti. Mchungwa wanauweza wakaupandikiza, wakaenda kuzalisha chenza, wanaenda kuzalisha apple, wanaenda kuzalisha kitu kingine. Sema amina. Ndio maana unakuja kuangalia baba, watoto tufanani nao, tusishangae sio mama kachiti, hapana, bali huko tayari mama yashabadilika, vyakula vimechange, mtoto ubongo umekaa tofauti tofauti. Ndio unasema mbona mimi kwenye basi nilikuwa master, mbona mtoto wangu kwenye... Wewe wakati wako na wakati huu ni vitu viwili tofauti. Kuna mbegu imepandwa. Ndio maana nikwambie vitu vilivyokuwa ni vya ajabu. Familia yenu kama ikiwa ni ya kishirikina, ukiokoka wanakuita muhasi. Sijui kama unanielewa. Wanakuona wewe ni nini? Ni muhasi. Kwa nini ameokoka? Ameokoka ili iweje? Anaanza kuzitenganisha familia. Hey, mbona sisi hatujafanya kama tumeokoka? Anatuharibia mambo yetu. Familia inagawanyika. Sio familia kugawanyika. Wewe uliona uganga na ushirikina sio nzuri, kwa sababu watu wanauana kwa ushirikina, watu wanauana kwa uganga, watu wanaambiana vitu vya ajabu, wanaangamia. Maanake kuna mbegu ilipandwa pale. Haiwezekani na wewe ile mbegu ukaipalilia, ukaichochea. Ukichochea italeta madhara. Ndio maana nikwambie, yani wewe ukija kuangalia wewe na ndugu zako, lazima Mungu awatofautishe. Mungu lazima awatofautishe. Huwezi kusema umeokoka wewe na ndugu zako, wale ambao hawajaokoka ni wazuri kukuzidi wewe. Umerogwa na nani wewe? Hujaokoka bado. Ukiokoka mfumo wako unabadilika. Ile mbegu ya giza inaondoka na iko mbegu ya nuru. Haiwezekani umesema umeokoka lakini bado maskini vile vile. Umeokoka, una future kufanya biashara kubwa, unawaza vitu vidogo. Maana ya wokovu, mtu kukupima kwamba umeokoka na ufahamu wako umekuwa active, ni mabadiliko ya kimwili yanaanza kubadilika.
Yanaanza kuexchange taratibu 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 taratibu, yanabadilika. Ulikuwa unatukana sana, ghafla kinywa chako matusi hautoi. Ulikuwepo ni mtu wa kuloga sana, ghafla nakwambia wewe na mama wa uganga umeacha. Unaanza kubadilika, unakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa nini? Maanake Yesu anaitoa ile mbegu ya giza, anapanda mbegu ya nuru. Sema amina. Nikwambie hivi leo, mbegu ya giza ninakwenda kuitoa, ninakupatia mbegu ya nuru katika jina la Yesu. Utake usitake, Bwana atakutetea, Bwana atakupigania. Sema niko hapa. Sema amina. Sema amen. Lazima tuongee ukweli. Maisha yanabadilika. Huwezi kusema umempokea Mungu. Wewe na uliyempokea Mungu hamna utofauti. Watu watakushangaa. Huyo ni Mungu gani uliyempokea wewe? Kama zamani walileta injili ya wokovu. Tuongee ukweli, walitukanwa sana. Sema amen. Kwa sababu gani alitukanwa? Anatembea, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Akiangaliwa kiatu chake kimekaa upande, kimeshaisha. Kavaa suti ya rangi ya maruni, sijui wainjilisti wa zamani sijui kwa nini walikuwa wanapenda maruni. Anavaa maruni na badilika na kuwa ya kijivu, imepigwa na jua mpaka imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema Yesu anaokoa, Yesu anabariki, utamiliki magari na majumba, watamuuliza mbona wewe uliosema unaokoka, mbona ulivyo hivyo hatukuelewi elewi? Wewe na mganga mna utofauti. Unaanza kusema nimeokoka moyoni. Moyoni nimeokoka, nimempenda Yesu. Yes, ni kweli moyo unaanza kumpokea Yesu. Lakini unapompokea Yesu huwa unaanza kubadilika roho na mwili pia. Sema amina. Huwezi kubadilika rohoni na kati mwilini bado uko vivyo, haifai. Ukibadilika, Mungu akikubadilisha, lazima mataifa wajue kwamba umempokea Yesu aliye hai. Lazima mataifa wajue kwamba umempokea Jehova Nisi. Lazima mataifa wajue kwamba umempokea Yesu. Lazima mataifa wajue kwamba umempokea Adonai. Somebody say niko hapa. Sema amina. Utabadilika, lazima ubadilike. Ubadilike. Hata ukibadilika, simu za ndugu zako wanatakiwa kupigia kwa heshima. Sio kupigia kama mshikaji. Unatakiwa upigiwe simu kwa heshima. Kuna kikao, wakikuita kwenye kikao kiwe kikao cha heshima, sio kikao cha kipumbavu. Wanajua kwamba huyu tukimuita tuongee mada yenye mafanikio, sio mada za ajabu ajabu. Maana yake unaanza kubadilika. Wanajua wewe akili yako imekuwa sana, mawazo yako ni chanya kuliko hasi ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo mabadiliko. Na huwa anayebadilika ulimwengu anaona wa kimwili, hata akiitwa kwenye kikao aongeagi sana. Anaongeaga pointi ndogo sana. Akiongea neno lake moja limefunga mjadala. Wanasema bwana huyu alichokiongea imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimelelewa na ndugu zangu Wachaga. Mchaga kama una pesa utajijua mwenyewe. Kwenye kikao mwenye kama una pesa usiongee lolote. Sema amina. Huo ndio ukweli. Kwa sababu utapiga kelele tu alafu anakuja mdogo wako hatasema okay, shida ni nini? Tuna shida milioni 10. Ulopiga story pale hata 5,000 una mfukoni. Alafu anakuja anakuambia okay, milioni 10, mimi naweka milioni 15. Yaani point yako unaongea toka muda mrefu hujaweka hela. Yaani hiyo point inabebwa, lakini ile mwenye pesa ndio anaenda kuitekeleza ile point yako. Sema amina. Kwa hiyo mawazo yako wewe yanatakiwa yachangiwe ukiwa na confidence. Unatakiwa upambane ili umwambie Bwana kwamba hili neno langu litoke likiwa na nguvu. Haleluya. Lazima ubadilike. Akia Mungu alai. Yaani nikute binti yangu upo hapo na miezi mitatu. Kuoga hutaki. Kuoga naogea sabuni ya magadi, nitakupiga nikikufuatilia. Binti unasubiri je kuolewa afu unavaa unaoga maji sabuni ya magadi. Nywele unaziweka rafu. Hiyo ni mbegu ya kuzimu. Kujiweka rafu ni mbegu ya kichawi. Hakuna mchawi aliyekuwa mzuri hata siku moja. Mchawi wote nguvu, yani mchawi kalogwa mpaka unywele. Yani mchawi kuchana hataki kuchana. Mchawi yuko ajabu ajabu, maisha mazuri hapendi. Sasa wewe ukiishi maisha yale hapo umeokoka, maana hauna utofauti na yule. Watu wakisema wanasema ameokoka wapi? Mbegu yetu bado ipo. Mbegu iko. Ameokoka, sisi tumuone akija. Unatembea kama umekata center bolt yuko namna hii. Unatakiwa umeokoka, unatembea kwa mnato. Binti unatembea kwa mnato. Kama kijana unatembea unatamia mkono unaweka mfukoni ili wallet isije kadondoka. Somebody say amen. Una confidence ya kuongea na jambo na jambo likaeleweka. Haiwezekani umesema Vipi? Kashafika. Leo aje, wengi watatoka, watakuja. Bwana vipi? Yule aliyeokoka mlokole anakuja. Watu wanajipanga, matunguli wanayaacha nyumbani. Ilizi kwa sababu hapa muda wowote kitanuka. Je, niaibike mwenyewe chumbani au niaibike kwenye familia? Bora niaibike chumbani kuliko kwenye familia. Kwa hiyo anakuja kwenye kikao akiwa msafi. Akileta ujinga naye unampiga pale pale. Unajua ulimwengu wa roho, nikwambie, uliokoka kuna nguvu ya Mungu iko ndani yako, wewe huwezi jua. Sio kama unaitambua kama ipo, no. Sisi Mungu anatuokoa watumishi kwenye vitu vingi, wewe huwezi jua. Mimi napambana na mizimu ya kwenu na magonjwa ya kwenu na mila za kwenu, napambana nazo. Lakini mimi mpaka nina survive mpaka hii leo, sio kwa sababu nina nguvu kuliko wengine, no, bali nguvu ya Mungu imeniatamia, inanilinda. Mungu anasema no, bado nina agano na wewe. Ndio maana mimi nikifanya mistake moja, Mungu piga atakalo kuna kunipiga mimi siongei. Mtumishi wa Mungu, sisi niwaambie tu, yani sisi tumejitoa sadaka zaidi ya makomando. Yaani mtumishi wa Mungu ni zaidi ya komando wa jeshi. Kwa sababu sisi ukifanya masiala, bora upigwe na mwanadamu kuliko upigwe na Mungu. Mungu akikupiga, kwa sababu Mungu ameinvest mbegu yake ndani. Ndio maana mtu aliyebarikiwa na Mungu akipanda mbegu ya utajiri ndani, alafu ile mbegu ya utajiri akaifanyia ushirikina, Mungu ndio anaichukua ile mbegu, sio adui. Mungu anasema hii mbegu yangu nimeipanda mahali isipokuwa sahihi, anaiondoa, anabaki na yeye, anamwangalia yule aliyechechemea, ndio anampatia mbegu. Sema amina. Ndio maana hata watumishi wa Mungu, mamlaka niliyo nayo mimi ni mbegu. Itafikia wakati nitabaki na neema, ila nguvu za kumtumikia inatakiwa kuna mtu naye nimwachie kijiti. Sijui kama unanielewa, ili ujue kwamba ni nini ni mbegu. Ninahubiri, itafikia wakati miaka 90 sitosimama tena kuhubiri kama hivi ninavyohubiri. Nitakaa tu, nitatoa lecture kwa ili watu wanielewe, lakini sitotoa jasho na kuhubiri kama ninavyoongea. Kwa sababu gani? Wakati wangu wa kuhubiri umetulia. Sasa hivi natakiwa niongoze watu kwa maelekezo. Lakini je, mbegu yangu nimeipanda kwa nani ili iendelee kuishi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii sisi tunahubiri, baba zetu walipanda mbegu ndani yetu zikamea. Ndio maana sisi tukifanya maafa, baba zetu walizopanda mbegu ndani wanasema bora nisingepanda mbegu pale. Sema amina. Kwa mfano mimi napanda mbegu kwa watoto wangu wa kiroho. Nikiona kijana wangu wa kiroho kabadilika, kawa sio ile mbegu yangu tena, mimi nasema iniume. Naweza, kwa nini nimepanda pale mbegu? Ndio maana inafikia wakati mtumishi baba yake wa kiroho anatamka neno la laana kuiua ile mbegu. Sio, unanielewa? Ndio maana kuna watumishi, kuna wakati atumiki na Mungu bali anatumika kwa mazoea. Kwa sababu gani? Mungu ameing'oa ile mbegu, amebaki nayo. Amemtafuta mtumishi mwenye uhitaji na ile mbegu ile aitumie, anakwenda kumpatia. Ndio maana kila siku sisi tunapenda kumwomba Mungu na kujifunza, kwa sababu tunapoendelea kumwomba Mungu, Mungu kuna watu wamemuuzi Mungu. Huwa mbegu zile anazing'oa kwa wale waliomziaki, anakaa nazo mkononi. Nikwambie, baraka zako wewe sio kama zipo, no, zipo mahali. Mungu anasubiri mtu afanye mistake tu, aichukue ile baraka kupatie wewe. Na leo wengi wamefanya mistake, ninakwenda kukupatia baraka katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Sio kama napenda, bali kuna mbegu ya giza imepandwa, na yeye hataki ile mbegu ije kumea kwako. Ndio maana nakuonya. Kazi ya nabii ni kukuonya, kazi ya nabii ni kukuonya. Hiki ni kidole cha unabii. Leo ninakuonya, ninakufungua, ninakubariki, ninakubariki katika jina la Yesu. Somebody pokea. Haleluya. Sema amina. Hiyo ndio kazi. Mbegu. Mbegu. Mbegu mbaya haistahili kuishi ndani ya mtu wa Mungu. Haistahili. Kwa sababu ikiishi unamwaibisha yule Mungu. Unamwaibisha yule Mungu. Unamwaibisha yule Mungu. Sema amina. Ndio maana Mungu anaweza akuletea kazi nzito sana. Anahitaji zile kazi zidhihirike. Zitakapodhihirika ndani yako ili atengeneze utukufu. Sema amina. Ndio maana sitaki mtu aniabudu mimi hata mara moja, bali amwabudu yule Mungu. Sema amina. Huwa anakuambia atakayejiinua nitamshusha na atakayejishusha nitamkweza. Kwa nini? Ukijiinua mahali popote Mungu anakushusha. Anayekushusha sio mwanadamu. Mungu anaweza kukutafutia pigo la kukufanya udondoke.
Ukishadondoka tu anapokonya ile mbegu, anaichukua anaipanda sehemu nyingine. Sema amina. Kwa hiyo hata kwenye biashara ndivyo hivyo. Mungu akikupa biashara, akikubariki, usiende kwa mganga kusema hii biashara ni izilike. No. Aliyekupa ni Mungu, ndiye atakayeilinda. Ukienda kuchukua mbegu nyingine ukiipanda pale, yule Roho Mtakatifu wa baraka anaondoka kwa sababu umemweka pamoja na nguvu za giza. Roho Mtakatifu achangamani na roho ya giza hata mara moja. Ndio ukifanya mambo ya gizani, Roho Mtakatifu anaondoka. Watu wengi mko hapa mwezi elewa, kwenye nyumba zenu yamkini unaomba milango haifunguki. Shida sio maombi, bali shida kuna mbegu imepandwa pale. Kwa hiyo lazima ile mbegu ing'olewe ili ipandwe mbegu mpya. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Na ile mbegu mpya leo Bwana anakwenda kuipanda, kwa sababu kila tunda unaloliona limepandwa na mbegu yake. Kila tunda unaloliona limepandwa kwa mbegu. Kila unachokiona mbegu ndiyo imeotesha. Maua unayoyaona yameotesha kwa mbegu, na yanapochanua mbegu zinatoka, zinadondoka, zinaotea tena nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo maisha yalivyo. Adui akipanda nguvu ya giza ndani yako, hiyo ni mbegu, lakini ile mbegu inatotoa, ina matawi, matawi. Ndio maana ushirikina ukiwepo katika familia, sio wote mtaugua kitu kimoja, no. Mwingine ataugua pressure, mwingine miguu, mwingine macho haoni, mwingine ugonjwa huu, mwingine kadondoka bafuni. Yaani ni korokoro ni za ajabu ajabu tu. Kila mtu kapatiwa package yake. Kwa sababu gani? Mti umekuwa, na kila mti ulivyokuwa una matawi, na kila matawi yalivyokuwa, tawi moja limezaa maembe 16, tawi lingine limezaa maembe 5, ili tawi lingine, yani kila mmoja anapewa kutokana na ule uimara wake. Sema amina. Sema amen. Sasa kama adui walipanda mbegu na mti umechipua, mimi leo nimepewa mamlaka ya kung'oa ili nipande mbegu ya kinabii, ili tunda la kinabii likamee kwako katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Naenda kusoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15.
Yes.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Eden, ailime na kuitunza.
Yes. Ailime na kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Yes. Akisema matunda kwenye huu mti wote, bustani yote waweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile,
lakini katika bustani hii katikati kuna mti wa uzima. Sema amina. Sema amen. Huu mti hauruhusiwi matunda yake uyale.
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Mstari wa ngapi huo? 17. Rudia hapo 15, soma hadi 17.
Katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
Yes. Ailime na kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile.
Mungu anampa agizo na anampa na onyo kwamba fanya 1 2 3, lakini hili usifanyaje? Usilifanye. Hapa maagizo anapewa mtu mmoja, sio watu wawili. Mtu huyu mmoja ambaye ni kichwa, kiongozi, ndiye anapewa haya mamlaka. Nena Mwanzo 3. Kimbia 3 pale. 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Yes.
Nao nasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Nao nasema Mungu ndiye anayemfanya huyu nyoka leo hii watu wanamuogopa, na alikuwa ni mwerevu. Yaani kawafanya yule ndo kamfanya awe mwerevu. Elewa neno mwerevu ni mwenye ufahamu mkubwa kuliko wanyama wote walio katika mwitu. Manake nyoka alipewa neema ya kujua mengi kuliko wanyama wengine.
Akamwambia mwanamke,
Nyoka yule akamwambia mwanamke, akuenda yule aliyemwambia mwanaume. Mwanaume aliambiwa na Mungu na akapewa maagizo na Mungu. Huyu nyoka hajaja kwa yule mwanaume, bali kaja kwa yule mwanamke ambaye wanaweza wakatengeneza familia. Manake mmoja amepokea agizo la kimungu, mwingine anapokea agizo kutoka sehemu nyingine. Mbegu inapandwa. Mungu kapanda mbegu yake na yeye adui anapanda mbegu yake kwenye familia.
Alivyosema Mungu,
Kasema ati, maanake kashangaa. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Angalia jamaa alikuwa na uwerevu. Ana hekima kubwa ya kufundisha. Yaani yule alikuwa ni lecturer. Anafundisha mambo ya kiprofessional kabisa. Anakuambia ati, yaani Mungu ndio kakwambia hivi 1 2 3.
msile matunda ya miti yote ya bustani?
Yes.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Yes.
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Yes.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa,
hili sio neno, hii ni mbegu inapandwa ndani ya mwanamke. Hakika hamtakufa. Mungu alimwambia Adamu, hakika ukila au ukiagusa utakufa. Huyu nyoka amekuja kwa mwanamke anamwambia hakika hamtakufa, manake anapingana na kauli ya kimungu.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho,
Angalia nyinyi, acheni ujinga. Mungu amewaficha, kwa maana mkila hili macho yenu yatafumbuka, hamtakuwa vipofu tena. Mtaona dunia ilivyo, na nyinyi mtakuwa kama Mungu. Manake na nyinyi mtaumba. Nyinyi si mliumbwa na Mungu? Mkila hivi na nyinyi mtazaa. Kuna mbegu itaingia ndani yako, utachipua. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Naongea mambo ya rohoni. Naongea mambo ya rohoni. Naomba nielewe ninachokiongelea. Yaani hili somo litakuwa nifundishe wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naambiwa kwamba hakika hamtakufa, kwa maana mkila mtakuwa kama Mungu, macho yenu yatafumbuka. Maanake Mungu si alikuwa na mamlaka ya kuumba? Tunaelewana? Mungu alikuwa na mamlaka ya kufanyaje? Ya kufanyaje? Ya kuzalisha, kuumba, si ndio? Na kitu kinatokea. Kwa hiyo naye anamwambiwa ukila hilo tunda na wewe utakuwa na uwezo kama Mungu, na wewe una uwezo wa kuzalisha, na wewe una uwezo wa kuzaa, na wewe una uwezo wa kuumba. Hapa yule mwanamke anasema okay, kwa hiyo mimi nikishakula nafumbuka na mimi nitakuwa na nguvu. Mbegu inapandwa. Mbegu inapandwa.
nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Mwanamke alipopandiwa ile mbegu sasa, mbegu imeingia moyoni. Mbegu ni neno. Mbegu ni neno, maneno. Watu wengi wanakufa kwa sababu sio ya maradhi, wanakufa kwa sababu ya maneno. Unaambiwa hii, huu ugonjwa hautopona wewe. Huu ugonjwa utakufa nao. Walikufa wengi, huu ugonjwa hautopona. Wanapanda mbegu. Unakuja kanisani, Mungu anakuambia no, huo ugonjwa nakuponya mwanangu, subiri utapona. Ukirudi mtaani unasikia ugonjwa hautopona. Mbegu. Yes, Mungu anapanda mbegu yake ya uzima. Adui anapanda mbegu yake ya uharibifu. Inategemea ni nani atakayepokea mbegu. Kama utapokea mbegu ya laana, lazima hiyo ugonjwa uendelee kukuatamia. Ukipokea mbegu ya uzima, uzima utakuatamia. Haleluya.
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yale akala.
Sikiliza. Akautazama ule mti umetamanika kwa macho. Sema amen. Una muonekano mzuri. Akaona kumbe yafaa matunda haya kula. Hapa shetani, hapa kipindiko alikuwa haitwi shetani. Hapa alikuwa anaitwa nyoka kama nyoka wengine. Unaambiwa alipewa uelevu kuliko awayani yoyote katika msitu. Alikuwa na akili kubwa, alikuwa ni ana uwezo wa kupambanua. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alikuwa bado hajalaniwa, laana haijaingia ndani yake. Sema amina. Ndio maana yoyote atakayepanda laana na yeye atapandiliwa laana. Hapa bado alikuwa hajalaniwa, lakini yeye alikuwa anatengeneza ufalme wake. Kwa hiyo haiwezekani na mimi nianze kutengeneza ufalme wangu.
Kwa sababu nyoka inaweza kuwa, kwa sababu alikuwa mwelevu, alielewa kila kitu kilicho katika bustani. Hiki kina kazi hii, hii kina kazi hii. Kwa hiyo ikifanyika hii, huyu ataendelea kuwa mtumwa. Ikifanyika hii, atainuliwa. Kwa hiyo je, nifanyeje? Nitengeneze na mimi ya kwangu. Endelea hapo.
Akampa na mumewe, naye akala.
Akampa na mumewe naye akala.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi.
Tazama, huyu nyoka hakuambia uongo. Sijui mnanielewa. Nyoka hajaongea nini? Uongo. Bali nyoka kilichomkosi kaongelea siri za ufalme. Hajaongea uongo. Kwani alichowaambia si ndicho kilichotokea? Kwamba mkila mtafumbuliwa nini? Macho, mtaona vitu vingi sana. Na kweli wao walikuwa hawajioni kama wapo uchi, waliona wako sawa. Lakini walivyokula lile tunda, manake ahadi ya Mungu ilikuwa wale watu hawatotakiwa kufa, walitakiwa waendelee kuishi. Ndiyo maana kwa uthibitisho walipokuja kuzaa watoto, kabla wao hawajakufa waliona mauti juu ya mtoto wao. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kilichotokea pale niko wakala wakafumbuka macho. Shetani hakuwadanganya. Shetani kaongea ukweli. Yule nyoka kipindi bado hajalaniwa, kaongea ukweli. Lakini ule ukweli alioongea ulikuwa haupaswi kuwazungumzia wale watu, maanake katoa siri za ufalme, katoa siri za kambi, kaenda kuiuza kambi yule katika wanajeshi waliokuwa karibu ule msitu. Yeye kaenda kumwambia bwana, ningefanya moja mbili itatokea. Ndio maana akawaambia ukweli, na walivyokula mauti si wameiona, mauti si wameishi. Walivyokula si macho yakafumbuka, wakaanza kuona wapo uchi. Sema amina. Sema amina. Na walipokula Mungu si aliwalani, aliwatoa. Si walienda kuzaliana, nao wakaanza kuzaa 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 kizazi baada ya kizazi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hapa kilichokuwa kinaongeleka, Mungu alipanda mbegu yake, lakini naye nyoka alipanda mbegu yake. Naomba tuende mbele. Kimbia. Endelea.
Wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Yes.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Yes. Akamwambia, uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Akasema, yes. Yes.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Akasema, alikwambia wewe uko uchi nani?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Yes. Yale matunda niliyokuagiza usile, umeyala? Sema amina. Kwa maana Adamu, utanielewa baadaye, Adamu yeye ana mbegu. Lakini udongo anao mwanamke. Sema amina. Kazi ya Adamu yeye atakuja kupanda mbegu pale, mwanamke ndiye atakuja kuchipusha vitu. Na unaelewa, na watu wananielewa ninachokiongea? Mungu akamjibu Mungu akamwambia kwamba hajasema, yani yule jamaa naona si alimzoea sana Mungu. Hakumwambia nimekula. Kaanza kupeleka kesi. Huyu mwanamke uliyenipa. Sema amina. Huyu mwanamke uliyenipa. Hata leo kwenye familia yenu ukisema mama, kwa nini familia yetu ni wachawi? Anakuambia sisi toka enzi za mababu zenu. Yaani kila mtu anakimbia. Ukimuuliza babu anakuambia hata mimi nimelisi kwa babu. Yaani kila mtu anamtupia mzigo mwenzie. Huyu jamaa anamwambia Mungu, sio mimi, huyu mwanamke uliyenipa. Kama kesi ni ya kwako Mungu, na huyu mwanamke sio ya kwangu. Kwa sababu huyu sijamleta mimi, wewe ndio uliyemleta. Bwana Yesu asifiwe.
Nikala.
Nikala huyu mwanamke, sio mimi nimeenda kuchuma pale, bali huyu mwanamke huyu.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Mungu akamwambia mwanamke,
nini hili ulilolifanya?
hili ulilolifanya ni nini?
Mwanamke akasema,
Naye mwanamke akarudi tena.
nyoka alinidanganya nikala.
Hapana, Uliyemuumba wewe Mungu ndiye akaja kunidanganya na mimi. Kwa hiyo hiyo kesi inarudi kwako Mungu, sio mimi. Bali yule uliyemuumba ndo kaja kuniambia mimi. Na tumemkuta humu hapa bustanini humu. Hatujui alipotokea, kaja kutuambia tu. Nitalaani yale magonjwa, nitalaani ule hujanielewa ninachozungumza hapa. Nitalaani uganga uliosimama kwenye familia yenu katika jina la Yesu. Sema amina.
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Mungu akamwambia nyoka,
kwa sababu umeyafanya hayo,
kwa sababu umeyafanya haya na kati nilikuumba ukiwa na akili kubwa sana. Sasa hata mimi najiuliza, kwa hiyo nyoka alikuwa na akili kutuzidi sisi? Nyoka alikuwa na akili kuzidi mwanadamu? Eti. Sema amina. Sema amina. Unajua kwa maana gani? Ni hatari. Kila mtu sasa hivi akimwona nyoka anamkimbia hapa. Hakuna atakayebaki. Kwa sababu roho yake ni ya uharibifu. Mbegu yake ni ya uharibifu. Kila atakaposimama uharibifu utatokea tu. Sema amina.
Umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
Mungu akaanza kumlani nyoka. Kabla hajalaniwa hapa ndipo anaanza kulaniwa. Kasema nimekulaani wewe kuliko wanyama wote katika mwitu. Kwa sababu Mungu aliangalia hii mbegu imetoka hapa. Mungu anadili na ile mbegu ilipotoka. Mungu anadili na yule aliyetamka maneno yako kwamba usifanikiwe. Hawezi kudili na wewe. Ugonjwa ulionao ni kwa Mungu ni mdogo sana, lakini nikitaka kutatua tatizo, ndio maana mimi ni nabii ninaodili na chanzo cha matatizo ya watu, na leo ninadili na chanzo cha mateso ya ukoo wenu, chanzo cha mateso yangu, chanzo cha mvunjiko wa ndoa yako, chanzo cha magonjwa wako. Nitadili nao leo katika jina la Yesu. Somebody say niko hapa. Mungu akamwambia nyoka, nimekulaani wewe kuliko wanyama wote.
Na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Yes.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Sikiliza hapa. Tukiangalia kwa akili ya kawaida, nikikuuliza wewe, kabla nyoka akuumbwa alikuwa na miguu? Kuna mtu anajua? Sasa ukisoma wanasayansi akwambia nyoka alikuwa kama yule gong'ole. Alikuwa naye na miguu, alikuwa anatambaa. Kwa hiyo Mungu sasa wao wakwambia Mungu anakuambia sayansi, miaka inavyozidi kwenda miguu inaendelea kuingia ndani. Inaendelea kuingia ndani. Sayansi hiyo. Ni jamaa wana mambo ya ajabu. Wakwambia miguu imeanza kuingia ndani. Mwisho wa siku nyoka akajikuta hana miguu tena, anatembelea tumbo. Lakini kiroho huyu nyoka inaweza kuwa alikuwa na umbile fulani. Sijui kama unanielewa. Yamkini ipo kwenye mabano. Huyu nyoka anayezungumziwa hapa yamkini alikuwa ni kiumbe mwenye maumbile fulani, lakini kwa sababu aliongea mabaya, aliongea siri za ufalme wakati akuruhusiwa kutamka, kwa sababu Biblia imesema alikuwa ni mwelevu, alikuwa ni mtu mwenye kuelewa zaidi ya watu wote walio, zaidi ya wanyama wote walio katika nini? Mwitu. Akamwambia nimekulaani, utakuwa utaanza kutembelea tumbo. Tumbo itakuwa ndio nini yako ya kutembelea, na utakula kwenye mavumbi. Maana maisha yako itakuwa ni chini. Si unanielewa? Ukisikia maisha ya nyoka au ukiota unaota nyoka unakimbizwa, maanake wewe ni mtu wa makaburini. Yaani wewe ni mtu uliyezikwa, wewe ni mtu unayeishi chini ya ardhi, maana yake umeshafukiwa. Huo ni mpenyo. Huo ni mpenyo. Kaambiwa wewe utakuwa mavumbi ya ardhi. Ndio maana nyoka nyumbani kwake, nyoka anakaa wapi? Chini ya nini? Chini ya ardhi kwenye mapango ndipo anapojificha. Nyoka kai juu. Na ukisikia ardhi maana yake ni roho ya nini? Roho ya mauti, roho ya uharibifu. Nyoka alibebeshwa hiyo. Utatembelea tumbo na chakula chako kitakuwa ni mavumbi. Ndio maana nyoka atachimba shimo, atakaa huko hata miaka elfu, litajibua, litaendelea tu. Anaendelea kuzaa watoto, anaendelea. Ukimwona nyoka juu ya mti ujue ni staili zake za kutembea.
Lakini maisha yake ni hapo chini. Mungu alilaani, lakini Mungu akatafuta mwenye tatizo ni nani, aliyesababisha, aliyepanda hii mbegu ni nani? Mungu anadili ile mbegu ilipotokea. Umasikini mimi ninadili ulipotokea. Kama babu yako alipiga magoti kwenye makaburi, alitamka kizazi chake chote kitakuwa masikini, hiyo mbegu leo ninakwenda kuing'oa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo mbegu inatakiwa kung'olewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Sema Yesu niko hapa nitetee. Sema Yesu niko hapa nitetee. Roho ya uharibifu isiwe ndani yangu. Roho ya uharibifu isiwe ndani yangu. Roho ya uharibifu isiwe ndani ya kizazi changu. Roho ya uharibifu isiwe kwenye uchumi wangu. Roho ya uharibifu ikatoke ndani yangu. Kila mbegu ya giza, kila mbegu ya giza iliyopandwa ndani yangu, hiyo mbegu leo hii ikang'olewe, ikang'olewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nitetee. Angalia familia yenu. Kwa nini mauti zimefuatana? Wengine wako hapa, familia kuna mbegu zimepandwa. Kifo ni mwezi wa 4 na mwezi wa 11, lazima wazike. Wengine vifo vimepangwa ni mwezi wa kwanza, mwezi wa 12. Ukisoma majina, ukisoma misalaba imeandikwa amekufa mwezi fulani, unashangaa, yani miezi imefanana. Kama ni mwezi wa 11, huyu wa 11, huyu wa 11, huyu wa 4, huyu wa 4, huyu wa 4, zinatofautiana ni tarehe. Je, kuna kitu gani kilifanyika? Usipojua, wakati yule wa kwanza kuzikwa pale, ile tarehe ilivyoandikwa pale, walivyomaliza mambo ya kuzika, walitoa sadaka za damu, walipanda mbegu. Walipopanda mbegu katika ulimwengu wa roho, nguvu ya giza imekamata ile mbegu. Wamesema hii ni nzuri, kila mwaka, kila mwezi kama wa leo tunatakiwa tule hii damu. Wameweka connection, wamejiungamanisha pale kwamba kile kifikia nyakati zile watu wanarudi kwenye ile ardhi, watu wanachinja sadaka, watu wanakula, damu zinamwagika kwenye ardhi, ile mbegu inaendelea kuchipua. Ni wangapi wanapitia hayo? Ni wengi. Ukifuatilia kizazi chako na kizazi, kuna mapito mengi umepitia, lakini kuna wakati unahitaji kumwambia Mungu, naomba unibadilishie historia, kwa sababu chochote unachokiona, hilo tunda limezaliwa, kuna mbegu ilipandwa. Leo tuko hapa, haya ni matunda, haya ni matunda. Kila tunda hapa limezaliwa kwenye mti wake. Naomba uketi. Kila tunda limezaliwa kwenye mti wake, na kila tunda lina siri. Sijui kama unanielewa. Ukisoma kitabu cha Kutoka, ukisoma mambo ya Musa, ukiendelea kule au ukianzia mwanzo, ukisoma mambo ya Yusufu, mambo mengi yaliongelewa kule. Kuna wakati Yusufu alikuwepo wapi? Gerezani. Alikuwepo na watu wakubwa waliokuwepo kwenye madaraka makubwa. Sema amina. Sema amen. Alikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni yupo kwenye mkono wa kuume wa mfalme. Naye alishtakiwa, alikuwepo wapi? Rokapu. Lakini walikuwa wanaota ndoto. Sema amina. Mmoja kaota ndoto 1 2 3. Mwingine kaota ndoto kwamba anaona mti, anaona matawi matatu ya zabibu zilizoiva. Anaanza kuambiwa hii maana yake ni nini? Akamwambia kweli, baada ya siku 3 mfalme atainua kichwa chako na kukisimamisha tena, na wewe utakuwa tena kando ya mfalme, utakuwa unamiminia divai kama ilivyo desturi. Sema amen.
Sema amina. Sema amina. Sijui kama kuna mtu kanielewa. Wakati anamtafsiria ile ndoto, mwingine alimwambia baada ya siku tatu aisee kichwa chako kitakatika, utauawa. Lakini mwingine akamwambia baada ya siku tatu kichwa chako kitainuliwa. Manake kwa aibu aliyekwa jela, hakuona mpenyo, hakuona njia. Lakini kupitia yale ile ndoto aliyoiota, kakutana na mtafsiri Yusufu, kamtafsiria ndoto kupitia yale matunda aliyoyaona. Ndio maana naongelea tunda la kinabii hapa. Naongelea tunda la kinabii hapa. Hawanielewi hawa. Naongea na mambo ya kinabii au naongelea, mnataka mafundisho gani nyinyi? Sema amina. Sema amen. Naongea na wana wa kinabii hapa. Naongea na wana wa kinabii hapa. Akamtafsiria kupitia ile ndoto. Zabibu vichane vitatu. Baada ya siku tatu utakuwa pamoja na mfalme tena. Utakuwa unamiminia tena divai kama ilivyo desturi. Maanake alikuwepo yuko karibu na mfalme. Lakini alimwambia ukweli. Mzee, angalia mbegu ya Mungu ya ndoto aliyoipanda kwa Yusufu, ujue faida yake ni nini. Sema amina. Kamwambia mzee, lakini utakapokwenda kuwa karibu na mfalme usinisahau. Usini? Manake Yusufu amepanda mbegu juu ya yule kiongozi. Kamwambia ninaomba uje kukumbuka. Somebody say amen. Haya ninayo ya kufanyia leo, ninaomba unikumbuke, nipo huku gerezani. Gerezani sio pazuri, unikumbuke. Sema amina. Naomba watoto watulie. Sema amen. Pe Yesu makofi na vigelegele. Ni kweli baada ya siku tatu akarudishwa tena kwenye ufalme, na alikuwa Beneti na mfalme kama mwanzo, na alikuwa anamiminia tena divai kama alivyokuwa anamiminia mwanzo. Lakini yule jamaa hakumwambia mfalme kilichotokea. Lakini ile mbegu ilianza kuchipuka. Mungu akaanza kumuotesha ndoto mfalme. Mfalme alikuwa haoni maana halisi ya hii ndoto. Akaita waganga, akawaita watumishi wake wanani na nani watafsiri ile ndoto, lakini walishindwa. Lakini yule aliyekuwa karibu naye kasema, lakini mfalme, wakati nilipokuwa jela palikuwepo na kijana mmoja hivi anaitwa Yusufu, yuko mahali kule, yule ana uwezo wa kutoa tafsiri ya hii ndoto yako. Kuna matunda ya baraka yanakwenda kuoteshwa. Kuna matunda ya neema yanakwenda kuoteshwa. Kuna matunda ya uzima yanakwenda kuoteshwa. Kuna matunda ya neema yanakwenda kuoteshwa. Somebody sema napokea. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Halo. Kasema unasemaje? Kamwambia mfalme anachelewa. Hii ndoto uliyoiota ni nzito. Tafsiri yake hatuwezi. Kila waliyekuja wametoa utabiri wa uongo tu. Wote waliokuja utabiri wa nini? Wa uongo. Akasema yuko kijana mmoja lakini ana asili ya Kiebrania. Asili yako inatakiwa ijulikane. Kwena nakwambia yupo kijana wetu mmoja. Yuko mama mmoja hivi, ndugu yangu, dada yangu. Yuko baba yangu mdogo, yuko huko Dar es Salaam. Yeye ameokoka okoka. Kwenye hili jambo la ukombozi labda yeye atatusaidia. Ataongea na baba yake nabii atusaidie. Mimi nataka wewe leo ukawe chanzo cha wengine kukombolewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ukawe chanzo cha wengine kukombolewa. Hujanielewa wewe unanisikiliza. Ukawe chanzo cha wengine kukombolewa. Wewe hujaelewa. Yusufu alipanda mbegu. Alipanda mbegu. Barikiwa binti yangu. Alipanda mbegu. Na hii namba 3 Mungu akuzalishie mengi. Alipanda mbegu. Naomba uketi. Naomba uketi, napenda injili. Sema amen. Sema amina. Yule mtu wa karibu wa mfalme akamwambia, kasema ni nani? Ni Mwebrania. Ataweza kweli? Kasema yule ataweza. Lakini mfalme akasema yes, naomba mniletee, sio mimi nikamuone. Naomba mkanichukulie huyu na gari la kifalme kule gerezani. Nikwambie kuna watu walikuweka gerezani, kuna gari la kifalme linakuja kukutoa katika jina la Yesu. Hujanielewa? Kuna gari la utukufu linakuja kukutoa. Kuna gari linakuja kukutoa kwenye aibu. Kuna gari linakuja kukutoa.
Wangapi ni wafungwa kwenye uchumi? Wangapi ni wafungwa kwenye maradhi? Wangapi ni wafungwa kwenye amani? Wangapi ni wafungwa kwenye haki? Wangapi ni wafungwa kwenye familia? Wangapi wamefungwa baraka zao wasioni? Wangapi wamefungwa haki yao wasioni? Wangapi wamefungwa na magonjwa? Wangapi wamefungwa na umasikini? Nikwambie, kifungo chako leo kinaisha katika jina la Yesu. Haga, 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 haga. Haga! Akasema mleteni hapa. Holy Ghost, Holy Spirit. Akasema mleteni hapa. Akaletwa mbele ya mfalme. Mfalme amekaa pale. Yule jamaa aliyekuwepo pembeni yake wa kumiminia divai amekaa pembeni. Akiangaliwa mfalme, waganga wamemzunguka, watabibu wamemzunguka, wapiga ramli wamezunguka, wako pale. Mfalme anamwambia, kwa majina unaitwa nani? Akasema mimi ni Yusufu, mimi ni Mwebrania. Nikwambie, ukibarikiwa, ukitaka kubariki na ndugu zako wakisema miungu ya kwenu ikikuuliza wewe ni nani, mwambie ni mimi niliokoka katika familia yangu. Mimi ni chanzo cha kufanya familia yangu ibadilike. Mimi ni chanzo cha kufanya familia yangu ipokee neema. Mimi ni chanzo cha familia yangu kuinuliwa, na utaona utukufu wa Bwana. Mfalme akasema kuna 1 2 3 linanitatiza. Nikaota ndoto 1 2 3. Akamtazama akasema sisi Waebrania hizi ndoto ni za kwetu. Akasema hizi ni ndoto tunaweza kuzitafasiri na ufakao ukatokea. Hujaelewa. Hujaelewa. Ndoto unayoiita ya mafanikio leo Mungu ndio anakwenda kuifanikisha katika jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja huwa anayeamini maneno ya kinabii. Mmoja tu anayeamini manabii. Mmoja tu anayeamini neno ninalolizungumza, huyo ndiye atakayelipokea. Mengi yatatokea mbele. Kamwambia mambo mengi mpaka njaa inayokuja baadaye. Kuna njaa kubwa itatokea. 1 2 3. Kuna hiki na hiki hiki, hiki hiki na hiki. Mfalme akastaajabu. Huyu ndoto sijamhadisia. Hapo mfalme hajamhadisia ndoto. Elewa hilo neno. Elewa mambo ya nabii. Nabii akikwambia mambo ya kwenu usishangae katolea wapi. Tatizo nyinyi kuna mambo mengi yamewachanganya kichwani. Yaani mafundisho mengine yanawafundisha yani muwachukie manabii. Mafundisho ya ajabu. Akamwambia mfalme, umeota 1 2 3. Hili na hili na hili. Hii imemaanisha hivi, hii imemaanisha hivi. Kwamba kuna jambo fulani litakuja kutokea kwenye taifa la Misri. Unatakiwa ufanye haraka 1 2 3. Mfalme akashangaa. Hii ndoto sijamhadisia. Alijuaje mpaka ndoto niliyoiota? Alitambuaje haya yote? Kasema huyu hastahili tena kuwa mfungwa, bali anastahili kukaa headquarter hapa, makao makuu, huyu anastahili. Hujanielewa ninachokiongea hapa? Mfalme Farao aliona umuhimu wa Yusufu kukaa karibu yake kuliko kuwa kule gerezani. Nikwambie hivi, kuna watu leo wataona umuhimu wako kwa sababu utakuwa wewe ni chanzo cha wale kufunguliwa. Utakuwa wewe ni chanzo cha wale watu kupokea. Utakuwa wewe ni chanzo cha watu kuona neema ya Bwana. Somebody sema niwe wa kwanza. Maono, ndoto, mbegu aliyoipanda Mungu ndani ya Yusufu, mbegu ya kutafsiri ndoto, mbegu ya maono ndiyo iliyomsaidia yule Mwebrania akawa mtawala. Kuwa waziri mkuu katika taifa la kigeni sio mchezo. Ukisikia waziri mkuu maana yake ni mtendaji mkuu wa serikali. Mambo yote wewe unatakiwa uratibu. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana alipomaliza kutafsiri ndoto alisema huyu atakuwepo hapa kwa ajili ya kushughulikia, na akaanza kupewa kazi pale pale. Nikwambie hivi, leo Bwana atakupa kazi hapa hapa katika jina la Yesu. Somebody, hey! Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Hey!
Unamiliki kwenye taifa kubwa, wewe unaweza. Ni neema hiyo. Sema amina. Kujisacrifice. Mungu akipanda mbegu kwako, nikwambie kuota itaota, lakini jua kuna ua, kuna kuwaga na mawe yanazuia ile mbegu isichipuke. Kwa hiyo itatafuta mpenyo. Baba ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, Mungu akubariki. Sema amina. Mpenyo. Kwa mfano ukipanda mbegu hapa ukaja kuweka jiwe juu, sio kama ile mbegu itakufa, no, itaota, lakini haitopata mwanga kutoka. Itaanza kupita pembeni, pembeni ya jiwe, pembeni ya jiwe, mpaka ianze kupata mwanga wa jua, ndio iseme hapa nimekutana na nini? Na mwanga. Ndio inaanza kuchomoza. Mwanga wa jua wa mafanikio upo katika hii madhabahu. Kwa maana neno Kristo Yesu umeshalisikia, ndiyo mbegu iliyopandwa kwako. Na hiyo mbegu Mungu anahitaji leo aioteshe, ikakue, ikakubariki, ikakufungue katika jina la Yesu. Somebody say amen. Sema Yesu nisaidie.